Hadithi fupi: Safari ya Kipepeo wa Kipepe. Huko kijiji cha Upendo, karibu na msitu wa kijani kibichi, aliishi mtoto mdogo aitwaye Amina. Amina alipenda kuchunguza mazingira, hasa maua na wanyama wa msituni. Siku moja alipokuwa akicheza karibu na mto, aliona kipepeo wa rangi za manjano na bluu akiruka juu ya maua. Amina, je, unajua nimetoka wapi? Kipepeo alimuuliza kwa sauti ya upole. Amina akashangaa, lakini akapendezwa na swali hilo. Hapana, Kipepeo, niambie hadithi yako, alisema Amina kwa msisimko. Kipepeo aitwaye Kipepe alianza kumsimulia. Mimi nilianza kama yai dogo kwenye jani la mti wa mwarobaini. Baada ya siku chache nikawa kiwavi kidogo. Nilikuwa nikila majani siku zote, nikikua na kuwa na nguvu. Baadaye niliunda kifukofuko, nyumba yangu ya ajabu, ambapo nilibadilika polepole. Sasa nimeruka kama kipepeo mzuri unayeniona. Amina alifurahi sana hiyo safari ya ajabu ya Kipepe. Lakini kwa nini anaruka karibu na maua? Alimuuliza Kipepeo. Alicheka kidogo na kusema, ha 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 ha, maua ni chakula changu cha sasa. Ninakunywa nekta na wakati huo huo ninasambaza poleni kusaidia maua kukua na kuzaa matunda. Hivyo mimea na mimi tunasaidiana. Amina alifikiria kuhusu msitu. Basi wewe, maua na wanyama wengine mnaishi pamoja kama marafiki? Kipepe akainua mabawa yake na kusema, ndiyo, msituni ni kama nyumba kwangu na ni nyumba kubwa ambapo kila kiumbe kina kazi yake. Wanyama wengine hula mimea na wanyama wengine hula wanyama wenzao. Hii huitwa mnyororo wa chakula. Siku moja Amina alirudi nyumbani akiwa na mawazo mengi kuhusu viumbe hai. Alipochukua penseli na daftari yake, akaanza kuandika kuhusu safari ya Kipepe, jinsi maua na wanyama wanavyosaidiana na umuhimu wa kuhifadhi msitu wao wa kijani. Tangu siku hiyo, Amina aliamua kuwa mlinzi wa mazingira, akipanda miti na kuhakikisha msitu unalindwa. Hadithi hii inamsaidia mtoto kuelewa mada za sayansi za darasa la nne kama vile mzunguko wa maisha wa viumbe hai, uhusiano wa viumbe katika mazingira, yaani mnyororo wa chakula, na umuhimu wa kuhifadhi mazingira.